Lakini kwa habari ya viumbe hai wenye mwili tunasema kukua ni kupiga hatua ya kutoka utoto hadi utu uzima. Na Mtume Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Sema haleluya. Kwa sababu utoto una muda wake, kudumaa kuna muda wake. Na Mungu siku ya leo anasema sharti kanisa lake likue. Na ndio maana tunachoenda kufanya kuisimika rasmi serikali hiyo ni nguvu ya mifumo na miundo ya kitaasisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme una mifumo na miundo, the power of system and structure. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwepo na miundo na mifumo. Mifumo inakupa majibu hata kabla haujaona majibu, kwa sababu unajua kabisa katibu mkuu mpaka jioni ameshafanya kitu fulani, ushapata majibu. Makamu mkuu askofu ameshafanya, mhasibu ameshafanya. Kwa hiyo ile nguvu ya mifumo na miundo inatufanya sisi tuyaone majibu kabla hajatokea. Na ndio sababu Mungu amesema tuiweke serikali rasmi ya kanisa la Roho Mtakatifu kwa mataifa yote, ili kila kitu kiwe kinaeleweka. A inaeleweka, itaishia Z. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda taratibu, nafundisha, sihubiri, kwa sababu natakiwa nikufundishe taratibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna katika kanisa, ukuaji wa kanisa kuna kuongezeka na kuna kuzidi. Yaani kuna kujumlisha na kuna kuzidisha. Kanisa hatugawanyi. Tuna mambo hayo mawili, kujumlisha, yani kuongeza na kuzidisha. Lazima tuongeze afya ya kanisa kwa neno la Kristo. Lazima tuzidishe idadi ya watu kanisani kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza ya kwamba Waisraeli walikuwa wakiongezeka na kuzidi katika nchi ya Misri, mpaka Wamisri wakajisikia kwamba wako na mashaka kutokana na kuongezeka kwa watu wageni katika nchi yao. Kwa wakajikuta ya kwamba hawana uhakika kwamba je, hawa watu waliozidi katika nchi, ikitokea maadui zetu wakija kutuvamia, je, hawa watu watakuwa upande wetu au watakuwa upande wa adui? Wakapata jibu, watakuwa upande wa adui. Na kwa hiyo wakafanya shauri. Mfalme akasema, ninyi wazalishaji, mtakapoona mtoto wa kike amezaliwa, mwacheni hai. Mtakapoona mtoto wa kiume amezaliwa, uweni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wale wazalishaji walikuwa wakimcha Bwana, na kwa hiyo hawakuwa watoto wa kiume. Na hata alipouliza akamwambia kitu kimoja, wanawake wa Kiebrania ni tofauti na wanawake wa Kimisri. Kabla hujafika, wana nguvu hao. Kabla hujafika mzalishaji washazaa, kwa mtoto wao ameshamshika, utamua namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kabla hawajafika wale wazalishaji, kama neno linasema, maandiko yanasema kwamba wale wanawake walikuwa tayari washajifungua, lakini ilikuwa ni story walioitunga wao, kwa kuwa wanamcha Mungu, wakasema kwa hatuwezi tukaua uzao hata kama sio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kukua kwa kanisa, lakini tunakuwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwanza lazima awe na afya ya ndani, yeye kanisa awe na afya ya ndani. Maandiko yanasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, ndio afya yako. Neno la Kristo ndio afya yangu na afya yako. Kwa huko ndio kukua kwetu, ndio kuongezeka kwetu au kuzidi kwetu, lile neno la Kristo linapokaa kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini naenda taratibu, siendi haraka sana, kwa sababu najua kwamba kuna muda wa kwenda haraka, lakini kwa ajili ya mambo haya lazima tujue. Na ukuaji wa kanisa ni wajibu wa kanisa lenyewe. Mungu na mwanadamu wanapatano.
Unajua kwamba kukua kanisa ni patano la Mungu na mwanadamu, sio mwanadamu peke yake, wala sio Mungu peke yake. Mungu ukisema alikuze kanisa hawezi kulikuza pasipo wewe, lazima akuangalie na wewe. Na wewe ukimwambia Baba, hebu likuze kanisa, hebu lizidishe, hicho kitu hakipo. Mungu atakwambia haya, tushirikiane, kwa sababu kukua kwa kanisa ni ushirikiano wa Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ni agano la mwanadamu na Mungu ili kazi yake ipate kwenda mbele. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3 na ule mstari wa 6, Mtume Paulo alikuwa anazungumza mambo kadhaa juu ya mitafaruku ya kanisa lile la Korinto, lakini akasema hivi, mstari wa 6 na 7, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Kuna agano rasmi la Mungu na mwanadamu kukuza kazi yake, kuongeza kanisa lake. Ni agano la Mungu na mwanadamu. Sharti kuwepo na patano la mimi na Mungu. Wewe na Mungu lazima kuwepo patano. Pasipo hilo patano kanisa halitakuwa. Maanake wewe hautazidi, wewe hautaongezeka, maana wewe ndio kanisa. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Mungu ametuhakikishia katika michakato yetu yote ya kukuza kanisa, ametuhakikishia kwamba shetani hatatushinda. Sema shetani hatanishinda. Mimi mtumishi wa Bwana, shetani hatanishinda. Shetani haniwezi, maana nimehakikishiwa ya kwamba haniwezi kabisa. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kwa kuwa refa wa kwetu. Katika michezo yote wanayocheza huwa inaamuliwa refa ni wa pande zote, lakini hii vita refa ni wa pande wetu. Ameshatuambia nyinyi ni washindi, huyu ni wa kushindwa, nyinyi wa nani? Wa kushinda. Kwa ameshatuamulia. Kwa ukikuta unashindwa, basi haujalielewa neno la Mungu. Maandiko yanasemaje? Mathayo 16 mstari wa 18 anasema hivi, wala milango ya kuzimu haitashinda kanisa. Haijalishi mimi niko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi niko na Manyere pale Sumbawanga, haijalishi niko Pemba, milango ya kuzimu haitanishinda mimi. Wala wale wanaochunga, sema milango ya kuzimu haitanishinda mimi na nyumba yangu, akili yangu. Hebu badilika sasa, maana umeshashinda hata kabla ya vitisho. Oh, haleluya, haleluya. Kabla ya hivyo vitisho tayari nimeshashinda. Kabla ya hiyo hofu tayari umeshashinda. Sijui kama Mungu anaongea na wewe. Sijui kama Mungu anaongea na wewe. Manake hata shetani akae hapo na wewe ukae hapa, mkaanza mazungumzo ya mashindano, tayari alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari alishashindwa. Yesu alishatuhakikishia kwamba milango ya kuzimu haiwezi kunishinda mimi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Uhakika tunao. Na kwa nini haitatushinda? Kwa sababu yeye aliye ndani yetu na yeye ambaye sisi tuko ndani yake alimshinda kwa damu yake. Bwana asifiwe sana. Alimshinda tena kwa mbinu ya ajabu sana. Wewe unaonaje unasema umeenda usiku umemuua mtu, alafu asubuhi ukakutana naye? Usiku umesema nimemuua, alafu asubuhi unajimu kazini, unakutana naye kituo cha gari, naye anapanda gari kwenda kazini, alafu mnatazama, alafu anacheka. Ndicho kilichotokea kwa shetani. Alijua amemuua, amemmaliza, alafu akakutana naye aisee, hebu leta funguo. Yaani zile funguo zote za mauti na kuzimu, hebu leta saizi. Anamshangaa, vipi? Kwani niliyemuua nani na anayeongea na mimi nani? Sasa ni yule yule aliyemuua na anayeongea na yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie shetani ni yule yule uliyemshindwa ndiye aliye ndani yangu, naye ndani yangu, nami ndani yake, kwani nimeshakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uelewe hiki kitu. Naenda taratibu, maana unajua sisi ni wainjilisti wengine, ila najitahidi niende taratibu ili upate kuelewa ya kwamba milango hii yote, iwe kwenye masikio yako, iwe ni macho yako, iwe ni moyo wako, haiwezi kulishinda kanisa ambayo ndio wewe mwenyewe, isipokuwa ukisema kama maandiko yanavyosema, msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa nafasi ndo atakushinda, lakini usipompa haji kukushinda hata sekunde moja.
Hata kama una vifungo, watu wanasema ana kifungo cha uzinzi. Ukisema sizini, ameshakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wasema na kifungo cha mauti, muda wote anajiua, anajinyonga. Ukishasema tu sifi, haufi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwamini Yesu, milango ya kuzimu haiwezi kushinda. Maandiko yanasema unaweza ukateseka kwa muda, lakini haina maana kwamba mateso yapo kwa ajili ya kukuua wewe. Haleluya, haleluya. Sasa watu wanajiuliza, mimi niko peke yangu, bado sijaoa au sijaolewa, hili kanisa linakuwa saa ngapi? Nimesema hivi, anza wewe kukua. Watu hawawezi kumfuata mtu aliyedumaa wakamwacha aliyenona. Nona kwanza, sema haleluya. Nona wewe kwanza. Hebu uwe na afya ya kwako kwanza kabla haujahudumia mwingine. Na nashukuru siku ya leo tunaweka wakfu watu ambao tayari mmeshanona. Bwana asifiwe sana. Mna uwezo wa kuhudumia watu. Mimi nashangaa sasa hivi mtu Biblia yote ameishika, lakini hawezi kwenda kumwambia mtu Yesu ni Bwana. Mimi nakumbuka mara tu nimeokoka, siku ya kwanza mimi nilimuona yule mchungaji Mwingira anasema Yesu ni Bwana. Nilipoenda kuhubiri, watu wanasema vipi? Nikamwambia Yesu ni Bwana. Kwa hiyo maana yako nini? Mpeni Yesu maisha. Ndio nililokuwa nalijua. Lakini sisi tuna maandiko mengi, hatuwezi hata kusema Yesu ni Bwana. Nini kimetuzuia? Kadiri watu wanavyoendelea kusoma Biblia wanasema wamepata hekima, kwa hiyo wamekuwa wastaarabu, hata kuwaendea wenye dhambi inashindikana. Kwa nini uwe mstaarabu kiwango hicho? Mimi nakwambia ya kwamba leo katika siku hii Mungu anasema, hebu wewe kanisa langu kuwa kuanzia sasa, usibaki yule ambaye ni mtoto. Utaanzia wapi? Utaanzia kile ulicho nacho. Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu, bali kwa jina la Yesu Kristo simama uendelee zako. Lile neno ulilonalo ndio anze nalo. Haleluya! Lile neno ulilonalo anza nalo kwa wakati huo. Unapoanza nalo Yesu atakuongezea, maana ataona tayari mtaji wako umeisha, kwa atakuongezea mtaji wa neno. Atakwambia funua kitabu fulani, na watu watasema mbona huyu ana muda mfupi kwenye wokovu, lakini ana vitu vya kina sana vyenye ufahamu wa kutosha. Ni kwa sababu Yesu anasema na wewe. Alipokuta ya kwamba kuna neno umeshalitumia, akasema ngoja nikupe na lingine. Jioni ya leo Bwana akakupe na mengine. Nasema Bwana akakupe mengine. Nasema Bwana akakupe mengine. Anza na mke wako, anza na mume wako kumhubiria. Akikuamini huyo, basi umeshinda mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Akikuamini huyo, umeshinda mambo. Anza na yule uliye naye, anza naye taratibu, na utakuja kukuta kwamba una misingi mikubwa sana ya utumishi wako. Sasa dunia hii ilivyoenea hivi ni matokeo ya watu watatu tu, wanaume watatu tu, wana wale wa Nuhu, Hamu, Shemu na Yafeti, watatu tu ndio mpaka sasa hivi tumeenea dunia nzima. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura 9, maana tunaweza tukachanganyikiwa kwamba tuko wachache sana, hii dunia tutaishikaje yote? Mwanzo sura ya 9, nisome mstari wa 18 hadi 19, anasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Watatu tu mpaka sasa tumeenea namna hii. Vipi sisi tukiwa watatu tu, wainjilisti watatu, je, hii dunia itabaki kuna mtu mwabudu sanamu? Tukiwa watatu, waabudu sanamu wataendelea kuwepo? Sema nahitaji tuwe wawili tu. Angalia, Yesu alianza peke yake, baadaye akaona ngoja niende ufukoni mwa bahari, akamkuta Petro na Andrea, akasema hebu acheni hivyo vyombo nifuateni. Baadaye akawakuta Yakobo na Yohana, wote ndugu, akasema hebu acheni mnifuate. Wakamwacha baba yao na mtumbwi na nyavu, wakaongezeka. Kundi la kwanza la Yesu watu wawili. Yesu anasema wakiwepo wawili au watatu, mimi nipo katikati yao. Akaongeza tena, kwa nini sisi ambao tuko zaidi ya wawili tusiwatafute hao wengine wengi?
Nina uhakika ya kwamba leo hii tukitoka hapa tunazo nguvu za kutosha za kuifanya hii dunia izaane na sisi tuliokoka. Bwana asifiwe sana. Haina maana ya kuzaliwa vile kimwili, na maanisha kwamba lazima roho za wanadamu wote zibadilishwe kwa lile neno, kwa kuwa watu watatu watakapokuwa wameamua hapa mahali. Hii dunia ni ndogo. Angalia Tanzania ilivyo ndogo. Ndogo sana. Siku moja nikaona nimesimama alafu Tanzania hainitoshi. Nikajiuliza mbona hainitoshi? Sasa nafanya nini hapa panitoshe? Nikakuta kumbe kuna jambo ambalo nitakiwa tulifanye. Nchi ni ndogo kulinganisha na ile neno la Kristo. Watu wawili tu wanaweza kubadilisha nchi pasipo hata matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo niwaambia kitu kimoja. Mimi kwenye akili yangu nilijiamini kwamba nina akili kubwa sana na nitakuja kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo nikawa na mipango 2015, nikamwambia baba, sasa mzee, naanza hatua ya kwanza, naanza kuwa mbunge. Jimbo letu ni la Kalenga. Wakati huo alikuwa waziri William Mgimwa. Sasa Mgimwa na sisi ni damu moja. Kwa hiyo baba yangu mimi ndio baba yake. Sasa mdogo namwambia, hicho kiti nakitaka mimi. Baba akasema, mwanangu unanichanganya. Nikamwambia sasa hivi utachanganyikiwa zaidi. Sasa angalia utasimama na nani? Bwana akaja kuniambia, hebu acha huu mchezo. Bwana asifiwe sana. Hebu achana na mchezo. Tulikubaliana nini? Nikamwambia tulikubaliana kuhubiri. Sasa unataka kwenda wapi? Nikamwambia ulinionyesha mwenyewe nitakuwa rais. Akasema sawa. Lakini sasa nakwambia kahubiri. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia ulinionyesha mwenyewe nitakuwa rais, na nilikuwa vizuri. Unajua nimesomea siasa na utawala na jamii. Kwa hiyo usinichukulie kawaida. Nilikuwa vizuri. Na unajua nilikaa kwenye malezi ya kusoma vitabu vya baba yangu aliyenilea, alikuwa mwanajeshi. Alisoma Urusi. Jimbo lile la Ukraine kipindi hicho ni Soviet. Donetsk pale ndo alisoma. Kwa alirudi na vitabu vya falsafa, mimi nilikuwa nashinda navyo, nilikuwa naenda shule, najua falsafa, najua siasa, nafahamu mifumo ya majeshi, sio kidogo. Asante sana. Na nilikuwa sijaokoka, asante sana, shaelewa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii nchi ni ndogo na hii dunia ni ndogo sana. Wenzetu walipoona ya kwamba dunia ni ndogo, wakaenda, halafu wale walioendewa wakawaambia wale waliokuja, hawa waliopindua ulimwengu wamekuja huku nako. Maana kila mfumo mahali pote walipoenda mifumo yote ilibadilika. Idahosa katika kuhubiri kwake, sheria ya kukataza uchawi kwa mara ya kwanza ilitungwa katika nchi ya Nigeria ambayo inaaminika ina wachawi, kwa sababu alifanya maombi na akahubiri injili ya moto mpaka akasema sasa tutaki uchawi katika nchi, na serikali ikakubali, na katiba mpaka leo inakataa uchawi Nigeria. Kwa Nigeria inatambua uchawi upo na inakataa. Tanzania inasema, yani Tanzania ina hekima ya ajabu ajabu sana. Sasa usimuite mtu ni mchawi, lakini umemwona amekoroga, ila usimuite mchawi. Na mchungaji ukimwambia mtu fulani ni mchawi, serikali inakwambia umeanza ramli chonganishi. Kwa hata huduma zetu za kinabii zina wakati mgumu, kwa sababu macho ya rohoni yanaonekana ni ramli chonganishi. Sasa lazima tufike mahali tunasimama kidete, tunawaambia ninyi wanasiasa hamwezi kutufundisha kuhubiri. Sema haleluya. Hakuna mwanasiasa anaweza kutufundisha sisi injili, atufundishe namna ya kuingia na kutoka kwa habari ya injili. Sema hatujajitoa sadaka. Lakini hata sheria zile ambazo zinakinzana na neno la Mungu, tuna uwezo wa kusimama katika nchi, tukasimama kwa umoja. Tena mtu mmoja tu anajitambua akasimama akasema hiyo sheria ya nchi iliyotungwa haiendani na neno la Kristo, na mimi nakataa, sitaifuata. Fanyeni mnachotaka kufanya. Naona roho ya Elia inakuja sasa hivi. Naona roho ya Elia inakuja. Msije mkasambaratika sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Msije mkasambaratika. Lakini mtu mmoja tu anaweza kusema hapana, sharti nchi itambue kuna wachawi, na tukishamjua mchawi tuwe na michakato ya kiserikali. Mbona majambazi wanakabidhi silaha kanisani na wanatambulika majambazi, na Mungu wao wa majambazi na wacheni huyu mmoja ni yule shetani? Kwa nini wasitambulike? Kwa tufike mahali Pindua ulimwengu, lakini lazima tuwe tumekomaa sana ndani. Yule mtu alinishuhudia kitu kimoja, Gwajima alikuwa anashuhudia kitu kimoja. Anasema kule China hauruhusiwi kanisani kunena kwa lugha. Sasa Mswahili ametoka huku kwetu, kama unavyojua tulivyo wa haraka. Roho wa Bwana ameshuka akamchukua hivyo alivyo, akaanza kunena kwa lugha. Kumbe kuna wapelelezi mle kanisani. Wakamkamata, weka gerezani. Lazima ongee lugha inayoeleweka. Kwa sababu wewe utatupindua muda sio mrefu. Mnaonena kwa lugha, mtatupindua muda sio mrefu. Serikali ya China inamwamini Yesu na nguvu zake kuliko sisi tunavyomwamini. Si kama mnaelewa hili jambo? Kwa sababu kama wanakataa tusimhubirie Yesu pale mahali, maana yake wanamwamini ana madhara kwa mlengo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Saudi Arabia inakataa, yale mataifa ya Kiislamu inakataa tusimpeleke Yesu pale, wanamwamini 100% ya kwamba wao hawana Mungu wa kweli na Yesu ni Mungu wa kweli na anaweza kuwabadilisha kaondoa kwenye viti vyao. Hicho ndio kitu ambacho nataka kuelewa. Kwa ili tukue zaidi, maana yake lazima tuongezeke, hata kijiografia tuongezeke. Mungu aongeze jiografia yako katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, hivi mnavyoona watumishi ambavyo hawalali kwa ajili yenu ni kwa sababu wanataka kazi ya Mungu iongezeke, sio ipungue. Kwa sababu mwisho wa siku tuna kitu cha kuonesha, sio umati tuliokusanya, wale tuliofanya kuwa wanafunzi. Maana Yesu mwenyewe alitembea mahali kwenye kile kitabu cha Luka 14, alipoangalia umati, kama vile ambavyo sasa watumishi sisi tunapenda tuwe na umati mkubwa, lakini alipoangalia ule umati akaona haya yote ni mamizimu na majini. Sasa ngoja nibadilishe niongee nao. Akawaambia, mtu yeyote asiyetaka kuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyemchukia baba yake na mama yake na ndugu zake, huyu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wewe unaonaje unafundisha mafundisho ambayo unajua kabisa watu watakukimbia? Huo ndio ukuaji ambao tunauangalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ukuaji. Injili yako ambayo haiogopi ya kwamba watu watakuacha. Huo ndio ukuaji. Kwa sababu kila mtu anaachwa. Yesu aliachwa. Na wewe kubali kuachwa. Umeelewa Ezekiel aliambiwa nini? Aliambiwa watu ni wa ajabu, ni wa hatari. Kwenye Ezekiel 2. Aliambia kabisa, hao watu hawatakubali maneno yako, lakini mimi nakutuma kwao ili wajue tu kitu kimoja, nabii yupo katikati yao. Ndio maana usije kumdharau mtumishi ambaye hana hata mshirika mmoja, alafu anahubiri tu kila mahali, kwa sababu yule mtu kawekwa tu kwa jambo moja, watu wa hilo eneo wajue nabii wa Mungu ametuma kwao na wamemkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tuna ile kasumba ya kuangalia una watu wangapi, alafu fulani ana watu wangapi, alafu kamwangalia mtu ambaye hana hata mtu mmoja anahubiri, alafu kaona kana kwamba ana dhambi zote. Kumbe ni neema. Tusema ni neema. Sema ni neema. Wewe ukijiangalia una nini cha ziada ambacho yeye hana? Unakuta wote mnavyo, lakini ni neema tu kwa wakati ule na kutufundisha mambo kadhaa kwa wakati huu. Lakini nazungumza kuhusu kuongezeka kwa kanisa. Watu wa Mungu, Mungu anataka tukaongezeke. Bwana asifiwe sana. Sina ujumbe mrefu sana, lakini Mungu anataka tukaongezeke. Simama mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo. Naomba tuimbe wimbo waimbaji. Tuimbe wimbo. Nataka niachilie ujumbe kidogo hapa ambao Roho Mtakatifu ameniambia hapa kwangu. Ibidi tupite neno kidogo. Tumwimbie Bwana. Waimbaji, tumwimbie Bwana wimbo. Mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana mikono yako. Labda hautaki kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema nawe. Roho Mtakatifu anataka kusema nawe. Ngoja nibadilike kidogo. Inua mikono yako tu, inua mikono yako. Alafu achilia roho yako, kwa sababu Mungu ana kazi nayo sekunde chache hizi, ili tupate kuisimika serikali rasmi. Lakini kumbuka kwamba unatakiwa kukua.
Tena umeketi mahali palipo
Haleluya. Inua mikono yako. Inua mikono yako na uamini ujumbe. Roho Mtakatifu ameniambia kuna watu ambao wameangushwa, lakini watumie kinywa chao ya kwamba tunainuka. Sema, sema nainuka tena.
Nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, hata kama wewe ugonjwa uliangusha chini, mimi hapa nainuka tena, nainuka tena, hata kama wewe maradhi uliangusha, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena, hata kama wewe maskini na ufukara uliangusha chini, nasema hivi, nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena.
Nainuka tena. Nainuka tena. Hata kama wewe ugonjwa uliniangusha chini, mimi hapa nainuka tena. Nainuka tena. Hata kama wewe maradhi uliniangusha chini, nainuka tena. Nainuka tena. Nainuka tena. Nainuka tena. Hata kama wewe maskini na ufukara uliniangusha chini, nasema hivi, nainuka tena. Nainuka tena. Nainuka tena. Wewe chini uliniangusha, nikawa sina nguvu ya roho, lakini sasa nainuka tena.
Wewe chini uliniangusha, nikawa sina nguvu ya roho, lakini sasa nainuka tena, nainuka tena.
Nainuka tena. Kuna wanawake watano naona hapa, matumbo yao yameanza kutikisa kwa sababu kuna chemchemi za Roho Mtakatifu tayari. Hebu hizo chemchemi zitokee. Nasema chemchemi inatokea.
Amen.
Nasema chemchemi inatokea.
Amen.
Nasema chemchemi inatokea.
Amen.
Nasema inatokea kwako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pokea chemchemi.
Amen.
Acha zichemke. Acha zichemke ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea chemchemi, pokea chemchemi, pokea chemchemi. Mama mtumishi, chemchemi mpya inatokea ndani yako, inatokea ndani yako. Ndani ya sekunde 5 hiyo chemchemi itakuwa dhahiri. Hii chemchemi itakuwa dhahiri. Hii chemchemi itakuwa dhahiri. Maana kuna kuinuka tena. Maana kuna kuinuka tena. Nasema kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Lakini sharti Roho wa Bwana achukue nafasi. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Pokea Roho. Nimesema wanawake watano, wanawake watano. Hii ni dhahiri, hii ni dhahiri. Hiyo ni dhahiri, hiyo ni dhahiri. Hiyo ni dhahiri, hiyo ni dhahiri. Pokea Roho Mtakatifu. Na hiyo ni dhahiri. Ujazwe Roho na unene kwa lugha na upate kutabiri kwa jina la Yesu Kristo. Ujazwe Roho, ujazwe Roho, unene kwa lugha upate kutabiri. Tumeongezewa muda, tumeongezewa muda wa kutembelewa na Roho Mtakatifu. Achilia roho yako, achilia roho yako, achilia roho yako. Usiruhusu pumzi ya mauti ije ndani yako tena. Usiruhusu pumzi ya uharibifu ije ndani yako, maana iko pumzi ya Roho Mtakatifu ambayo inatembea, na hiyo pumzi inavunja makufuri yote, malango yote yanavunjika, mapingo ya chuma. Acha adui asikuzubaishe tena. Jambo jipya linafanyika katika jina la Yesu Kristo. Hautaambatana na waliokufa, unaambatanishwa na walio hai, unaambatanishwa na neema ya uhai, neema ya uzima, tangu wayo miguu hadi utosi wa kichwa chako. Neema inaachiliwa tena, neema inaachiliwa tena katika jina la Yesu Kristo Bwana. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yes, yes, yes. Tuna sekunde chache, tuna sekunde chache tu. Inua mikono yako. Ninaona kuna mafuta ya kitume tayari yanashuka kwa mtu. Ninaona pia kuna mafuta ya kiinjilisti. Ninaona kuna mafuta ya kinabii pia.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo, na yawe dhahiri kwako sasa, na yawe dhahiri sasa, na yawe dhahiri sasa, na yawe dhahiri sasa, na yawe dhahiri sasa. Mafuta ya biashara na yawe dhahiri sasa, na yawe dhahiri, na yawe dhahiri. Be anointed. Inua tu mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Rejesha sura yake sasa hivi, rejesha siku zake ulizomwibia sekunde hii. Mighty name of Jesus Christ. Live up now. Mighty name of Jesus. Live up. Let him free. Achilia roho yako, achilia roho yako. Wewe sio mtazamaji. Wewe sio mtazamaji. Wewe ni mhusika wa uponyaji. Wewe ni mhusika wa kufunguliwa. Mighty name of Jesus, set you free. Be delivered. Wewe ni mhusika, wewe ni mhusika. Wewe ni mhusika wa kuachiliwa. Wewe ni mhusika wa kufunguliwa. Wewe ni mhusika wa kuwekwa huru. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe, wewe ni kila kitu kwangu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, anaendelea na kazi yake. Hautakuwa yule ambaye ulikuja kabla ya ibada kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa yule ambaye ulikuja kabla ya ibada kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, roho yako irejeshwe, nafsi yako irejeshwe. Nyinyi Freemason, achilia roho yake. Mighty name of Jesus, let you be free. Shia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hautakuwa yule aliyeingia, hautakuwa yule aliyeingia. Nasema utatoka mtu mpya, nasema utatoka mtu mpya, nasema utatoka mtu mpya. Nawe mpya sasa, nawe mpya sasa, nawe mpya, nawe mpya, nawe mpya, nawe mpya, nawe mpya kwa jina la Yesu. Amesema hata wakikuangusha utasema kuna kuinuka tena. Sema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Nakubaliana na wewe ya kwamba uliniangusha, ya kwamba ulinishusha, lakini nainuka tena, nainuka kwa haraka.
Ya kwamba lakini nainuka tena, nainuka kwa haraka, sekunde hii nainuka kwa haraka, maisha yangu nainuka kwa haraka,
Sekunde hii nainuka kwa haraka. Maisha yangu yanainuka kwa haraka, huduma yangu inainuka kwa haraka, wito wangu wainuka kwa haraka, fedha zangu nazipokea na uchumi wangu unainuka kwa haraka.
inainuka kwa haraka, nainuka kwa haraka, pesa nazipokea na nainuka.
Na iwe hivyo. Ninamwona mtu hapo mahali nyuma hapo, sikutaji jina.
Amen, amen,
Mungu anakupa karama ya kutia moyo watu.
amen, amen.
Hiyo karama na ije kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo, na iwe maishani mwako, na uitumie, na uitumie.
Na iwe hivyo. Amen, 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 amen.
Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Na iwe sasa.
Asante Bwana, asante Yesu.
Ni malaika wa Bwana, sio Elia, ni malaika. Lakini mwingine yupo kama Yeremia, ni malaika wa Bwana, ni malaika wa Bwana, sio huyo tu. Inueni mikono nyinyi wahudumu mnaomshika huo. Nyinyi akina mama, inua mikono yenu, kwa sababu niliyemuona ni yule ambaye ameenda sasa kumsaidia. Inueni mikono yenu nyinyi mlienda kumhudumu. Elia anawakilisha maombi kwako, lakini Elia anawakilisha ulinzi kwako. Pia Elia anawakilisha upako wa kifalme juu yako. Utaamuru mbingu nazo zitakubali, nazo zitaitika.
Utaamuru fedha nazo zitakufuata. Utaamuru watu nao watakufuata. Utaamuru mashetani nayo yatakukimbia. Receive the grace now. Yeah, that's your portion. Wenu mnaoishi wamewazuia sio kwa kamba, lakini kwa waya, na hata miguu yenu isipite. Lakini naona miguu yako ndiyo itakayokata huo waya, wala hautakuwa kizingiti tena, na utavuka kwa kushinda, na utavuka kwa kishindo, na utavuka kwa ajabu. Maana Bwana anaweka cheo kwako, na anaweka cheo kwako, na hicho cheo kitawatiisha. Maana watakapoona ulivyoinuliwa watasema kwa hakika hatumwezi.
Amen.
Wao wenyewe watasema Mungu wako ni mkubwa, na wewe mwenyewe ni mkuu kwao.
Ndiyo. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Be healed. Be healed. You are free. Katika jina la Yesu Kristo. Live. Wewe roho unayepotosha hatua zako, achilia haraka, achilia haraka. Na ugonjwa wa kitovu ulioupanga uje kwake, ili kitovu kivimbe. Umesema utaachilia gesi ndani yake hata imsumbue, lakini baadaye utaziba masikio yake asisikie. Nimekuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya sekunde moja ya pili nitaachilia hukumu ambayo Bwana atairuhusu kwa mkono wa malaika. Fire!
Wewe ni kila kitu kwangu.
You are free. Wewe
Wewe ni kila kitu kwangu.
wewe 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 Baba,
Wewe ni kila kitu kwangu.
wewe. Hallelujah. Nataka nitoe ujumbe kwa baba yangu wa kiroho. Siku ya jana nilikuwa naangalia alivyokuwa na huduma, anaitwa Apostle Edu Udechu. Mhubiri sana yule kijana. Baadaye nikajiona ndo mimi nahubiri. Lakini baadaye nikaona mimi nahubiri, lakini mahali ambapo unachunga. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, mwaka huu lazima utaenda kuhubiri kanisani kwa babako, lakini hawa ndo watu wenyewe ambao watakuwepo. Mwaka huu hautaisha.
Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninakausha mto wa mabaya, ninakausha mto uliokufuatilia, mto wa kuharibu, nakausha chemchemi zote.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Na mama atakuwa na nguvu. Pokea mtoto. Atakuwa na nguvu ya ndege kubwa, sio kiumbe, ndege za kupanda. Unaonekana nguvu mpya inakuja kwako. Hiyo nguvu ni kubwa. Bomba linapasuka sasa, limezuiwa muda mrefu, limezuiwa muda mrefu. Hilo jambo linazaliwa sasa, liliachiliwa muda mrefu, lakini likazuiwa kwa muda, maana Mungu alisema asije akaongea akavuruga ramani yangu. Lakini sasa Bwana anasema kwa Roho wake Mtakatifu ya kwamba sasa ninafungua mlango wa hayo maji mengi ambayo yatatiririka, wala hakuna atakayesimama mbele zako.
Amen.
Utaongea lakini hayupo wa kupinga kauli yako. Na nasikia nakwambia kwamba nimekukabidhi mandate, itumie.
Nimekukabidhi fimbo, itumie. Mwaka huu anajua atafanyaje.
Amen.
Sio mimi mtoa ujumbe.
Yes.
Wala yeye mpokea ujumbe.
Yes.
Mungu anajua atafanyaje.
Amen.
Abravazo praia. Yes, kataraba. Ongezeka, naona unaongezeka. Naona unazidishwa. Watu wanazidishwa. Na kuzidishwa. Na maongezeko. Utaendelea kulia. Utaendelea kushoto. Utaendelea kila mahali. Utaendelea kaskazini. Nenda kusini. Nenda mashariki. Nenda magharibi. Hayupo kuzuia. Na kila aliye wa kwako ambaye adui amemwondoa amerudishwa kwa jina. Amerudishwa kwa jina. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho nikaona hapo mmoja, nikaona mko wawili hapa mahali, mmoja yuko hapa, mwingine yuko hapa, na Mungu akaniambia hizo ndo huduma mbili kwa wakati mmoja, sio utume na unabii. Ni huduma mbili, utahudumia hapa, utahudumia pale, mambo yataenda kwa jina la By the Spirit of God and the power comes. Ninaiona roho ya mzee Dumi mahali.
Amen.
Na ninaona watu wanaotembea mikoa yote ya nchi.
Amen.
Ninaona watumishi wanaotembea wakitabiri.
Amen.
Ninamwona mwanaume mmoja hapo nyuma akitabiri.
Amen.
Ninaona ukitabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema naona ukitabiri.
Amen.
Ninasema naona nguvu ikitoka ndani.
Amen.
Nasema naona nguvu ikitoka ndani.
Amen.
Ukianza kutabiri.
Amen.
Nasema naona nguvu ikitoka ndani.
Amen.
Ukianza kutabiri.
Amen.
Kwa kuwa ni roho ya umisheni unaandika.
Amen.
Yari kakuya.
Amen.
Yaba. Yemosikoria ndorobokoria gata ya baba. Yesikariga tarababa. Ninaona ukitabiri, ninaona ukitabiri kwa nguvu sio kidogo, kwa nguvu sio kidogo, kwa nguvu sio kidogo.
Amen. Amen. Amen.
Nasema kwa nguvu sio kidogo.
Amen.
Nimemwacha ndani ya sekunde 3 akibadilishwa. Ndani ya sekunde 3, ndani ya sekunde chache akibadilishwa.
Amen.
Lakini nasema ninaiona roho ya mzee aliyenilea.
Amen.
Na ambaye amemlea Apostle Titus Dumi. Naiona iko mahali hapa.
Amen.
Nasema mtu yeyote anataka kuvuka kihuduma anyoshe mkono wake. Yule mzee alinipa fimbo lakini sikuelewa. Akasema sisi Wakwere tukimheshimu mtu tunampa fimbo, akanipa fimbo, sikuelewa. Baadaye nikajiona ulimwengu wa roho, yeye alishaenda, hayupo duniani, nikaona ananivika kola.
Amen.
Nikasema sasa inabidi nijue cha kufanya.
Amen.
Nimeshajua cha kufanya.
Amen.
Nimeshajua cha kufanya.
Amen.
Na roho yake iko mahali hapo. Roho yake iko mahali hapo.
Amen.
Roho yake iko mahali hapo.
Amen.
Ule upako aliotembea nao ninauona ukishuka sasa.
Amen.
Naona ukifanya kazi.
Ndio.
Naona mtu akipokea.
Amina.
Pokea, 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 pokea.
Amina.
Pokea aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari. Huyo aliye tayari, wa kwanza aliye tayari.
Amen.
Namuona tayari ameshakanyaga nyoka.
Ndio.
Ameshakanyaga shetani.
Amen.
Namuona ameshakanyaga mizimu ya Utafungua watu waliofungwa.
Amina. Amina.
Utafungua watu waliofungwa na vyote, waliofungwa na wachawi.
Amina. Amina.
Yes, naona mtu ameshapokea hiyo mamlaka.
Amina.
Ameshapokea hiyo neema.
Amina.
Naona huyo mtu ameshapokea hiyo neema.
Amina.
Ameshapokea kile ninachotamka ndicho ambacho kinatokea.
Amina. Amen.
Kwa sababu Roho wa Bwana ndiye anayefanya kazi.
Amen.
Ulidhani natania? Nabii anapoongea mambo yanatokea. Yes. Nasema utawafungua watu wa kweli kwenye vifungo vyote, kwenye mizimu yote, kwenye uchawi wote, kwenye ushirikina wote, kwa kila kitu utawafungua wote, nao watakuwa huru. Na wewe Mungu. Ninamwona mtu anapakwa mafuta ya kifalme.
Amen.
Lakini ufalme wake ni tofauti. Anapakwa mafuta yale ya Daudi.
Amen.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
Asante Bwana.
Wewe ni kijana mdogo tu, lakini hujajua kama ndo wewe. Ila hayo mafuta yanakuja kwako. Malaika watakatifu, chukueni nafasi. Kila mtu ainue mikono juu, hata nyie wahudumu inua mikono juu, usimtazame mtu. Mtu hata akidondoka hapa hataumia. Viti vikivunjika vitalipwa.
Kwa ajili ya hili tu Bwana kutenda kitu.
Amen.
Ninamwona mtu huwa anapotea mara kwa mara, anatolewa kwenye mashine, anatolewa kwenye zile sauti ambazo zinamuita, huwa anapotea, anahama nyumbani kwenu, lakini naona anarudishwa kikamilifu, anafunguliwa kikamilifu, anaachwa huru kikamilifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kuna neema ya kitume juu yako. Usiseme mimi ni mdogo, maana Mungu amekuweka kwa mtume. Utakuwa na hasira hata unapoongea, watu wataona kana kwamba unang'ata meno, lakini hiyo ni hasira ya Samsoni ya kumaliza vyote. Oh, ay. Ninamwona nabii aliyekumbukwa, ninamwona nabii aliyejengwa, ninamwona nabii anayefanyika upya, ninamwona nabii anayeimarishwa, ninamwona nabii anayeoneshwa, namwona nabii anayesikizishwa sauti, namwona nabii ambaye hawezi kufanya jambo pasipo kusikia wala kuona. Mungu yuko pamoja nao. Ukuachie sasa urithi mbaya kuanzia sekunde hii. Binti, uwe huru kwa jina la Yesu. Uko kati ya maamuzi, unashindwa kuamua. Roho Mtakatifu anaona njia mbili mbele yake, lakini mpe mmoja sasa, yatosha kwa mahangaiko ya nafsi yake. Touch! Hao wachawi watakufuata sasa. Wanapokukaribia wataziona njia mbili, hawataelewa umepita njia gani, maana Bwana amekuhifadhi. Yes. Umefika. Muda umefika. Muda umefika. Muda umefika. Neema ya kwanza, ninamwona Mtume Petro mahali hapa. Ninamwona Mtume Petro mahali hapa. Ninamwona Mtume Petro mahali hapa. Inua mikono yako usishangae. Kuna watu wanainuliwa kwa wachungaji, lakini pia watatembea mataifa. Ninamwona Mtume Petro mahali hapa. Nasema namwona Mtume Petro katikati yetu. Hiyo ni neema iliyo juu ya mtu. Hiyo neema iliyokuja kwako. Hiyo ni neema iliyokuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Neema iliyokuja kwako.
Amen.
Utaacha vyote, lakini Mungu atakutegemeza.
Ndio. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema mimi ni boss.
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 Mimi sio mtumwa.
Mimi sio mtumwa.
Inua mikono yako kwa ajili ya neema.
Amen.
Neema yote unayoitaka. Kuna mtu anatamani sana, akiona watu wengine wanaombea, watu wanatetemeka, maana anatamani sana hizo ishara ndogo ndogo. Kuna mtu anatamani ishara.
Amen.
Ukiwa mtume, ishara za mitume zinaambatana wewe.
Amen.
Lakini kwa kuwa umetamani sana,
Ndio.
pokea neema.
Amen.
Pokea uambukizo.